Leo kuja kujitutumua na tuliwaambia wachezaji wacheze, yani baada ya kiwango chao kinachofuata iwe ni kujitutumua ili tuje tukapata ushindi. Nadhani mmeona hii leo kila mchezaji amecheza kwa kiwango cha hali ya juu sana plus kujitutumua ili tuweze kupata matokeo mazuri. Kujitutumua ni ishara kwamba unaipenda kazi yako, unaitaka kazi yako na unataka kufanya vizuri zaidi. Ndicho ambacho tulikuja kufanya hii leo. TRA moja kati ya timu bora sana tuliokuwa nao katika ligi kuu ya NBC, timu ambayo inatoa ushindani wa kweli, ni timu ambayo inatoa upinzani halisi, ni timu ambayo ina hadhi haswa haswa ya ligi kuu ya NBC, ni timu ambayo inatoa yani unaangalia mechi unapata burudani kweli, unapata ladha ya kiushindani kweli kweli. Na mimi niseme kwa kiwango ambacho TRA wanacho, basi wale ambao walipata sare na TRA pale Arusha hakika wanapaswa kushukuru sana, na wala wasianze kugombana wala kulaumiana, kwa sababu kiuhalisia wao ndio waliopata matokeo mazuri against TRA. Kupata sare ya bila kufungana na TRA, maana yake wewe ndio umeponea chupuchupu, wewe ndio umejitahidi, wewe ndo unapaswa kumshukuru Mungu kupindukia. Vinginevyo TRA ni timu ambayo inaweza kukufanya vibaya wako very committed, ina wachezaji wana ubora wa hali ya juu, alafu cha ajabu ina wachezaji hawatoshi, hawachoki, ina wachezaji ambao wana uwezo wa kukaba na kukimbia muda wote. Yule Chobwedo yule ni kama anatumia betri hivi au anatumia solar power. Kadri upara wake unavyopigwa na mwanga wa jua au mwanga wa taa za Meja Isamuhyo, ndo anakuwa hatari kweli kweli. Kama Kibabage asingejitutumua hii leo, Chobwedo angetufanya vibaya, lakini Kibabage alikuwa na special task ya kumzuia Chobwedo. Amejitahidi kumzuia Chobwedo, na sisi kusema kweli tumefaidika na kujitutumua kwake Nickson Kibabage. Naam, sawa. Haraka haraka ni
Sio kwamba anakuita, sio kwamba amesema uongee naye.
Tumalize ili aje.
Okay,
sasa mkipiga ndefu maana yake anaondoka, mnakosa story ya Kibabage.
Kwa tumbili on two on one.
Tuendelee tumalize.
Sawa. Nimeona amesema amekula kodi za wananchi. Wananchi gani ama wananchi hao tunaojua sisi?
Hawa
Hawa wa Yanga Afrika.
Ndio wananchi.
Nimeona hapa tumekula kodi za wananchi. Lakini leo nini kimekuwa cha tofauti kwa Simba mpaka mmeweza kupata ushindi mbele ya watu ambao mnasema waliotoa nao sare wamshukuru Mwenyezi Mungu?
Ni ubora tuliokuwa nao na commitment, na tulisema wazi kwamba hatuko tayari kurudia makosa tuliyofanya katika mchezo uliopita dhidi ya Pamba. Tupo kwenye ushindani, unatakiwa kunufaika na makosa ya mpinzani mwenzio. Mpinzani wetu alidondosha mechi dhidi ya TRA, tukashindwa kunufaika na makosa yake kwenye mechi yetu dhidi ya Pamba. Mechi hii tukasema liwe liwalo, tunataka kunufaika na makosa ya mpinzani wetu baada ya yeye kupata sare dhidi ya Mtibwa Sugar kupitia kona goli ya Ismail Aidan Mhesa. Tukasema mechi hii tunataka tunufaike na makosa haya ya mpinzani wetu kwa maana ya kupata ushindi. Bahati mbaya ni kwamba huwezi kujiwekea uhakika wa 100% ya kunufaika na makosa ya mpinzani wako kwa sababu ya ubora wa mpinzani wetu aliokuwa nao. Lakini yote kwa yote, mpango mzuri wa vijana wetu kucheza kwa bidii, kufuata maelekezo ya mwalimu Steven Barker, tumefanikiwa kupata ushindi wa magoli 3. Ni ushindi ambao kusema kweli hata mimi mwenyewe nashangaa tumeupataje, kwa sababu tumewahi kucheza na timu ambazo hazina solidness kama hii ya TRA, lakini hatukuwahi kupata mabao matatu. Lakini tumepata mabao matatu kwenye mechi jiwe, mechi dume, mechi ngumu. Vijana wetu wamefanya kazi kweli kweli.
Sawa sawa.